Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Samia Suluhu, rais wa Tanzania, yuko taabani, yuko kwenye matatizo baada ya kuweza kuruhusu kikundi cha siri ambacho kinaongoza Tanzania kuwaua wananchi wa Tanzania. Hapo jana kuna ripoti ambazo ziliweza kutolewa kwamba kuna kikosi cha watu watatu ambacho kinaongozwa na mtoto wa Samia Suluhu mwenye anaitwa Abduli. Hicho kikosi cha siri ndicho kinaendesha Tanzania na ndicho kinaongoza kikosi cha mauaji Tanzania. Kwa hivyo tunavyoongea sasa hivi, mpenzi mtazamaji, sahihi 30,011 zimeweza kutumwa kuelekea ICC. Na hizi sahihi 30,011 zinataka mahakama ya jinai ICC kukubali kwamba mauaji ambayo yalitendeka Tanzania yalikuwa ya kikatili na ya kimbari. Recognize the Tanzanian massacre. Launch an independent investigation. Yani waweze kutaja kwamba yale mauaji ambayo yalitendeka Tanzania yalikuwa ya kikatili, alafu waanzishe uchunguzi. Hizi sahihi 30,000 zinaonyesha jinsi ambavyo wananchi wanataka hatua ya dharura iweze kuchukuliwa dhidi yake Samia Suluhu kwa kuweza kusimamia mauaji Tanzania. Kumbuka kwamba mauaji ya kikatili ni pale ambapo watu wanachinjwa, watu wanapigwa risasi usoni, kifuani, tumboni, na hayo yote yalitendeka Tanzania. Na Watanzania waliokuwa wanauawa kikatili, makosa ambayo waliweza kuyafanya, mpenzi mtazamaji, ni kuweza kutaka uchaguzi wa haki na huru, ni kuweza kutaka wale wote ambao waliweza kukamatwa na kutekwa nyara waachiliwe kabla ya uchaguzi mkuu wa 29. Ni kuweza kukataa matokeo yaliyotangazwa kwamba Samia Suluhu aliibuka mshindi kwa kura milioni 31 kipindi ambapo Watanzania wakwenda kupiga kura. Kwa hivyo hizi sahihi 30,000 zimekwisha fika ICC, na hizi sahihi ni wananchi, kwa sababu mwananchi mmoja sahihi ni moja. Hawa wananchi 30,000 wanataka hatua ya dharura iweze kuchukuliwa Tanzania. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kuna ripoti ambazo zilitolewa. Kuna kaburi mbili za pamoja ambazo zimechimbwa Dar es Salaam, mahala ambapo wananchi wamezikwa, wale ambao waliuawa kwa kimbari. Kwa hivyo hawa wananchi wanataka uchunguzi wa kibinafsi, an independent investigation, uchunguzi wa kibinafsi. Wachunguzi waingie Tanzania, waanzishe uchunguzi ili kuweza kuhakikisha kwamba yeyote mwenye aliweza kuhusika kwenye mauaji ya kimbari anapelekewa ama anachukuliwa hatua. Hizi sahihi 30,000 zinafika ICC, kipindi ambapo hivi majuzi yapita karibu siku mbili hivi, Umoja wa Kimataifa uliweza kuitisha uchunguzi wa haraka na wa kibinafsi, uchunguzi wa wazi katika taifa la Tanzania, ili waliohusika kwenye mauaji wapelekewe hatua. Haiwezi ikawa kwamba mtu anang'ang'ania madaraka, anawaua watoto wake, anawatoa kafara watoto wake ndiposa aweze kukuwa kiongozi. Haiwezekani bana. Samia ni mama ambaye anawatoa kafara watoto wake wauawe, wanyongwe, damu yao imwagwe, ndiposa aweze kuitwa rais. Kwa hivyo hawa watu 30,000 vile vile wanataka haya mauaji yakitambuliwa kwamba ni ya kikatili, uchunguzi ufanywe. Uchunguzi ukifanywa, Samia apelekewe ama achukuliwe hatua. Hatua gani? Aende ICC, afunguliwe mashtaka, afungwe. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Na mimi ninaomba iwapo kuna mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wanaojali maisha ya wananchi, ingia Tanzania, sukuma mpaka Samia aweze kupelekwa kwa jela, kwa sababu mnaona jinsi ambavyo wananchi 30,000 wameweza kujitolea kusimama wima, kusimama imara, kuhakikisha kwamba Samia anachukuliwa hatua za haraka. Familia zinataka haki iweze kutendeka, zile ambazo ziliweza kupoteza wapendo wao. Wananchi wameweza kupoteza imani na Samia, kwa hivyo wanahitaji kitu ambacho kinaitwa uchunguzi wa haraka uweze kuanzishwa Tanzania. Na vile vile, mpenzi mtazamaji, wale polisi ambao waliweza kuwaua wananchi na wao wapelekewe ama wachukuliwe hatua za dharura, kama vile kukamatwa, kama vile kuwekwa jela, kama vile familia za wale ambao waliweza kupoteza wapendwa wao kuweza kupata haki. Je, wewe ni miongoni mwa wale ambao wanajiunga na hawa wananchi 30,000 ambao wanataka Samia aweze kuchukuliwa hatua za haraka ili waliouawa familia zao zipate haki? Sema nasi na usisahau kupiga subscription.